Diasporatz kama kawaida, leo niko na watu wa muhimu sana, watu wa muhimu sana. Mambo vipi?
Mambo poa Saidi.
Wewe ni mmoja wa viongozi wetu ambao tunawaheshimu na kuwapenda sana katika TCO. Tarehe 14 tujiandae kwa kitu gani?
Tarehe 14 kuna mambo mengi ya kujiandaa kukutana na Watanzania, namba moja.
Ndio, ndio, ehe,
Namba mbili, kuna wageni, kuna wengine wanataka connection, unaona eh?
ndio,
Kuna wanasheria wanakuwepo, atakuwepo mwanasheria mkuu.
ndio, okay,
Mwanasheria mkuu, yani nikisema mkuu kwa Tanzania ni kwa Watanzania ni yani yeye ni mkubwa.
ndio, ndio, mwanasheria tu, ndio,
Mwanamama atakuwepo, atakuwa na mabinti zake, atawakilisha, atakuwa na maloya wengine wadogo wadogo.
ndio, yaani watu wa maana wote wako, watu wa maana wote watakuwepo, yaani watu wa maana wote, watu
Tutakuwa na madereva wa ndege siku hiyo. Yaani tunawatambulisha kama Watanzania wataka watoto wao waruke na ndege, kutakuwa na mapiloti siku hiyo. Yaani njoo tukue connection.
Ndio mambo ya connection hayo.
Hii ndio TCO.
Hii ndio TCO, hakuna nyingine.
Na kama yamna no manake.
Hizi ndio TCO, hiyo ndio TCO.
Manake.
Bwana Diasporatz kama kawaida tuko na mrembo mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa,
Tarehe 14 umejipanga?
nimejipanga vizuri.
Watu wategemee nini?
Watu wategemee mziki mzuri, bendi itakuwepo, live band, connections, chakula kizuri, vinywaji vya kumwaga na kiingilio ni dola 25 tu Canadian.
Ndio, ehe, ndio, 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 inawezekana.
Yeah, ni hela ndogo,
Yani sio 60, sio 70, ni 25.
25.
Na wala sio 80.
Na sio 80. Ni 25 tu. Hatuna njaa. Hatuna njaa. Bwana, watu wanataka kujua TCO ni nini?
TCO. TCO ni organization kama TCA, kama Tanzania Women Society, lakini TCO imejikita sana connection, kusaidia watu, yani kukutana chaneli, kuinuana yani.
Ndio, ndio, ndio. Kusaidia watu, kuinuana,
Na ajali wewe ni nani yani?
kudumisha umoja. Huko wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Wewe njoo, maadamu ni Mtanzania utasaidika.
Wewe Jozo, wewe ni Mtanzania.
Hakuna kubaguana, hakuna sijui mara fulani kabila fulani mara huyu fulani hivi.
Kwa hakuna hiyo. Au utajua kwako.
Maadamu wewe ni Mtanzania utasaidika TCO.
Ndio maana yake. Na sheria ya kwanza katika TCO, yani atolewe, alimuviwi mtu katika TCO.
Ndio. We ujiondoe mwenyewe, ndio.
Utajiondoa mwenyewe na lala zako, na utarudi mwenyewe na lala zako.
Sio mara mtu ukisema kitu tu kidogo hoja mara umelefutishwa.
Hapa tuna politician bwana, tunashindana kwa hoja, hatushindani kwa nguvu.
Ndio, ndio, wala hisia.
Mambo weka mbele huko.
Hakuna mambo ya ulimbukeni huko,
Hakuna. Ndio maana kila mtu adimini.
ni mambo ya point, mambo ya point.
Kila mtu kiongozi.
Weka fact mezani, watu wanajadili mambo ya muhimu, mambo ya maendeleo.
Ndio maana yake.
Bwana, ni safi sana. Kwa tarehe 14 Julai, June, ambayo ni Jumamosi hii, tuko pale PWA 163 Queen Street East. Mmewasikia viongozi wetu wakiongea na tunawakaribisha wote wa Tanzania mlioko Canada, Toronto, hata nyie mlioko mbali kidogo na Toronto, karibuni pia. Njoni mshuhudie maana ya umoja ni nini. Tunaposema umoja, maana ni huu ndio umoja ambao tumeuanzisha sasa, ambao sio wa kutetereka, sio wa kujuana, ni umoja wa kila mtu, kila Mtanzania huku TCO ni wa muhimu na ni wa thamani sana. Hala.